Kumwita Bwana kwa uaminifu. Sema amina. Tatizo haliko kwenye kumwita Bwana. Kila mmoja hapa tukimwambia amwite Bwana, ana uwezo mkubwa wa kumwita Bwana. Lakini sasa shida inakuja, je, yule anayemwita Bwana yeye ni mwaminifu? Amen. Na tulisema kwamba uaminifu wa kwanza unaanzia kwenye mwili wako mwenyewe. Sema amina. Yaani kama wewe sio mwaminifu kwenye mwili wako, usitegemee kama unaweza ukawa mwaminifu mbele za Mungu. Amen. Maana mwili wako kama unashindwa kuupa chakula kizuri, unashindwa kuupa mavazi mazuri, unashindwa kuusitiri, sio rahisi ukawa mwaminifu kwa Bwana. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Tukasema kwamba utaona mtu anashindwa kuwa mwaminifu kwenye mwili wake. Kijana wa kiume, kijana wa kike, au baba au mama, anaupeleka mwili wake kwenye zinaa. Amesahau kwamba mwili ni hekalu la Roho wa Mungu, naye Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Haleluya. Sasa kama wewe unaona sio mwaminifu kwenye mwili wako, basi haiwezekani wewe kuwa mwaminifu mbele za Mungu asionekane.
Amen.
Sema amina. Kwa hiyo tatizo haliko kwenye kumwita Bwana.
Amen.
Tatizo lipo kwenye eneo lile linaloitwa uaminifu.
Nifu.
Mguse jirani yako. Mwambie tatizo liko kwenye kumwita Bwana. Mwambie tatizo liko kwenye uaminifu. Je, wewe ni mwaminifu? Alafu muulize swali. Mara yako ya mwisho kutoa fungu la 10 ni lini? Ina maana hujawahi kupata pesa kabisa? Amekwambiaje? Amen. Wewe watu tunalalamika kwamba Mungu alijibu, Mungu alitendei. Atatutendeaje wakati sisi wezi? Hivi askari polisi anaweza akamsitiri mwizi? Eh? Kama askari anashindwa kumsitiri mwizi, na ndivyo Mungu asivyoweza kuwasitiri wezi wa fungu la 10. Hawezi kuwasitiri. Shida itakuwa yako, tabu itakuwa yako, matatizo yatakuwa.